Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Hii ni rekodi mpya ambayo haijapata kutokea katika miaka 62 ya uhuru wetu. Serengeti Girls, hongereni sana sana. Pia nataka nitoe pongezi maalum kwa viongozi au viongozi wenu waliosimamia timu pamoja na benchi zima la ufundi kwa mafanikio haya ambayo leo taifa linajivunia. Haikuwa rahisi, wala mlipokwenda hatukuamini kama kweli mnaweza mkaibuka washindi na mkaenda kutuwakilisha kwenye kombe la dunia. Ushindi wenu tena ule wa mwisho kama alivyosema Dr. Hassan Abbasi hapa, na wizara hii na wasemaji wazuri kweli kweli, wakilipamba. Ushindi wenu ulikuwa wa kujivunia sana. Mlipowatandika Cameroon, na ni Mheshimiwa Waziri alikuwa anasema kuwachabanga. Captain ananiuliza, mama, kuchabanga nini? Nikamwambia kuwatandika. Ah, kuwatandika au kuwafunga. Kwa hiyo pale mlipowatandika Cameroon, nchi yenye sifa zote za mchezo wa mipira wa miguu kwa wanawake na kwa wanaume, lakini Mungu alisimama nasi, mkawapa matano yao na sio wakatupa zawadi ya moja, wakasepa maneno yenu. Jambo ile haijapata kutokea na haikuwa rahisi kwenu. Lakini timu yetu hii imefuzu kushiriki kombe la dunia si tu ikiwa timu ya kwanza kwa soka la wanawake hapa nchini, bali pia timu ya kwanza kufanya hivyo kwa mpira wa miguu. Hata kwa wanaume hawajawahi kushiriki kombe la dunia, lakini wanawake wanatupeleka kombe la dunia. Nafahamu juhudi zenu zilipeleka au zilipelekea kuzifunga timu kama Burundi 5-2, Botswana 11, kila mtu mlimpa goli lake, na Kameruni ambayo pamoja na visa vingi na vurugu zao mliwaachia tano zao. Kwa kweli mmeliweka pazuri taifa.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.